Baba, tafadhali, tafadhali, naomba uniache kidogo. Kichwa changu kinaniuma sana, siko sawa, sidhani kama nitazungumza na wewe.
Oh, mwanangu.
Mwanangu hataki hata kuongea na mimi. Sasa sijui tatizo ni nini. Yaani mambo ya vijana kero tupu, kero tupu. Na mama yake kule nyumbani naye kanivuruga. Oh, mara uwe chanzo. Mimi naanzaje kuwa chanzo? Naona kama wananichanganya changanya tu. Maskini kijana wangu. Hivi nimekukwaza pakubwa sana. Jamani, mtanisamehe bana.
Oh, sasa tushafika. Hebu naomba niambie. Au nenda ukaulizie Sofia wangu yuko chumba namba ngapi? Yuko wapi Sofia wangu? Nataka kumwona Sofia wangu. Fanya haraka uende ukaulizie huko, si unaenda mapokezi, si unaenda wapi? Maana naona manesi na wauguzi wako bize bize tu hapa. Hebu fanya mpango mimi nimuone Sofia wangu. Nataka kumwona Sofia wangu haraka sana.
Lakini bosi, tushafika hapo hospitali ujue. Hilo neno la Sofia wangu nimeshakuambia na nimeshakuonya sana. Hilo neno Sofia wangu ungelichunga sana, ungelitunza mfukoni kwanza. Hapa sio mahali pake. Usije ukazalisha vitu vingine. Wewe komaa tu Sofia wangu, Sofia wangu. Sema kwa wako toka lini? Wakati ulisema kabisa kwamba hautaki kusikia kuhusu neno Sofia na hautaki kabisa hata kumuona kwenye maisha yako. Lakini sasa imekuwa Sofia wangu, Sofia wangu. Shauri yako, mimi nakupa tahadhari tu. Mwenye Sofia akikusikia, mtazalisha mengine. Tutaongea lugha zingine hapa.
Nasema hivi, fuata oda yangu nilivyokuambia. Nimekuambia naomba unionyeshe Sofia yuko wapi. Au masuala ya kunifundisha, wewe huwezi ukanifundisha mimi. Unanifundisha wewe kama nani? Kama nani? Wewe unaanzaje kuingilia mambo ya Sofia na mimi? Wewe unamjua Sofia kuliko mimi? Nakuuliza, unamjua Sofia kuliko mimi? Nasema hivi, nionyeshe Sofia wangu yuko wapi. Huyu ni Sofia wangu na hakuna mtu akuweza kunizuia kuzuia hii kauli yangu. Hii ni kauli yangu na ni mdomo wangu sasa. Namtaka Sofia wangu nimuone. Tena nataka nimuone akiwa mzima. Sitaki kuniambia longolongo mara kazidiwa mara nini. Nataka nimuone Sofia wangu mimi.
Mchuma majanga, hula na wakwao. Haya, yangu macho na masikio. Haya, twende nikupeleke sasa aliko Sofia. Tupitie ili tufike mapokezi kwanza, nimekumbuka twende mapokezi. Na wengine wako huko bila shaka.
Lakini Katunzi, kweli wewe kunifanyia hivyo mimi jamani? Ana wako kabisa unamfanyia hivi Katunzi? Kwa unaniweka kwenye wakati mgumu. Utafikiri haujui tulikotoka. Katunzi, mbona umebadilika hivi? Usifanye hivyo Katunzi, usinifanyie hivyo mwenzio, unanipa wakati mgumu sana Katunzi. Kweli, hata wewe ufikirie jamani.
Nisikilize kwa makini, tena kwa makini sana. Nadhani unajua kwamba mimi ni nani. Ni kweli kwa sasa unaniita Katunzi, sawa? Sikatai, lakini ungekuwa unalitambua kwamba tumetoka wapi, tumefanya mangapi, ungeweza kunisaliti nyuma ya nondo kweli? Ungeweza kuwa na mtu mwingine hali yako unajua kwamba mimi tumetoka wapi? Mimi nimekuwa mbaya kisa jamaa yako Juma huyo, na unalijua hilo kabisa kwamba tumetokea wapi, lakini nafikia hatua unaanza kunidharau na kuleta vitu vya ajabu ajabu. Sasa nisikilize kwa makini. Kwa sasa nahitajia unipe kiasi cha milioni 2. Iwe sasa iwe baadaye, nahitaji milioni 2 cash. Hiyo sio kwamba nimeruhusu mazungumzo, hiyo ni kwa sababu nataka nifikirie, niamue lipi, nitoe siri au niache au tuzungumze. Nachotaka ni hicho tu basi. Toa cash kwanza, 2 millions cash, then ndo tutaanza kuongea, nitakaribisha mazungumzo mengine. Alafu kitu kingine, naomba leo jioni ukipata nafasi, edha uwe chooni au bafuni, naomba mpigie askari, mwambie hivi, baba mdogo amefika nyumbani na swala lako linashughulikiwa, usiwe na wasiwasi. Ongea maneno mawili tu, sitaki ongea maneno mengi sana, na usiongee kwa kumlegezea sauti, ongea kikakamavu, si umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa baba mdogo, ba mdogo, si ni hivyo eti? Eti ni hivyo, eti?
Utaelewa tu kwamba mimi ni baba mdogo au ni nani. Movie ndo kwanza inaanza. Hakikisha pesa naipata kabla jua halijazama. Kazi kwako.
Habari yako Mele jamani, rafiki yangu kipenzi za siku. Yaani wewe Mele ni zaidi ya ndugu yangu kipenzi. Za siku sina uhakika nazo, maana barua yako iko inaandaliwa.
Ha, barua? Au kuna mtu anataka nimpelekee? Eti Mele, kuna mtu anataka nimpelekee? Mele, kumbuka mimi na maisha magumu sana rafiki yangu. Hakuna kitu ambacho ukijui Mele. Mele usinifanyie hivi. Mele nakuomba rafiki yangu. Rafiki yangu usinifanyie hivi Mele. Mimi jamani maisha yangu yalikuwa yashaanza kuwa mazuri. Usinifanyie hivi Mele. Sitaki mimi kufukuzwa kazi Mele. Mele jamani. Mele ndugu yangu. We Mele ni kila kitu kwangu. Mele nakupenda sana. Mele nakutegemea.
Sina muda huo wa kusikiliza utumbo wako. Isitoshe, mume wangu mtarajiwa ametoka, ameelekea hospitali. Alafu mimi na kazi nyingi sana hapo ofisini. Kwa hiyo sitaki usumbufu. Nilikuwa nakupa tu introduction kwamba barua yako iko inaandaliwa, na bahati yako tu bosi ametoka, lakini angekuwepo mapema ungekuwa umeshaipata. Kingine, wewe na mama Chiku mnakaribishwa kwenye harusi yangu. Soon nitawapa kadi. Jamani, mme wangu wiki nzima sasa hayupo mme wangu. Sasa hivi yupo kwa mwanamke mwingine. Kweli wiki nzima hata hajakumbuka kurudi nyumbani. Jamani, nilikuwa nimemzoea sana mme wangu. Alikuwa ananipikia, ananioshea vyombo, muda mwingine hadi ananifulia nguo. Jamani, ona sasa hayupo. Tafanya nini mimi? Wiki nzima sasa simuoni, asije akawa amehama kabisa mme wangu. Mme wangu nisamehe huko uliko, sitarudia jamani, nimejifunza mme wangu. Na hapa nimejipodoa kwa ajili yako, lakini hata utokee mme wangu, nisamehe mme wangu, mme wangu sitarudia. Nimekusikiliza kwa muda mrefu sana mama, unabwabwaja, sijui unabwabwaja nini? Kitu gani ambacho haujui? Ulivyokuwa unamfanyia baba, ulihisi upo sahihi? Kweli mwanamke kabisa unamtesa hivyo mme wako. Unahisi kwamba mama mwanamke ni wewe peke yako? Mama, kuna wanawake wengi, tena ni wazuri kuliko hata we mamangu. Nisamehe kwa kukwambia hivyo, lakini lazima nikwambie hali halisi ilivyo. Mamangu, mwanaume anabembelezwa, nishakwambia. Wanaume wengine wanahongwa hadi pesa, lakini we baba hukuwahi kumpa chochote. Hujawahi kumfanyia chochote kizuri zaidi ya makofi na kumtukana mbele yetu. Sasa ameondoka wiki moja tu, ushaanza kummisi, ushaanza kumkumbuka. Je, mwezi au mwaka? Kiukweli mamangu, utakula jeuri lako. Nilikushauri lakini ulifanya nini? Sasa hivi ushaanza mapema. Haya mama, waendelea.
Jamani, nisaidieni, nisaidieni jamani. Namtafuta Sofia, yuko wapi? Mbona wodi zote nimezunguka hata simuoni. Simuoni Sofia wangu jamani. Amelazwa wapi? Au yuko wapi? Au ni ICU gani hiyo? ICU ipi hiyo iliyomlaza? Wamemficha wapi jamani? Na amekuwaje? Na nani kampiga? Au kapata ajali? Niambieni yote na msinifiche tafadhali. Msinifiche, msinifiche jamani. Niambieni tu Sofia yuko wapi? Mimi furaha yangu, amani yangu ni Sofia tu na sio kitu kingine. Simuogopi mtu mimi. Mimi namtaka Sofia tu. Namtaka Sofia akiwa hai. Sofia ndio kila kitu kwangu jamani. Sofia, Sofia, hata kama tumekosana, hata kama tumeachana, uzima ndio kila kitu. Ndio kila kitu kipenzi changu. Ah, jamani.
Ah, Sofia, wewe kama nani? Wewe kama nani? Unamuulizia Sofia na unafoka foka unaita Sofia. Unaweza ukatueleza wewe ni nani kwa Sofia?
Kaka. Mimi brother. Brother Kazola mimi.
Ndo ueleze sasa, ueleze watu, uambie umma kwamba wewe ni nani. Najifanyage viromoromo sana. Jibu ni moja tu, kujielezea wewe ni nani au kuyarudia yale maneno uliyokuwa unaongea. Da, ameshaharibu kila kitu huyu mama yangu. Sasa kila mtu anajua. Hey, jamani jamani, wenda wazimu huwa mapenzi ni tatizo kubwa sana jamani. Ona sasa.
Ha, makubwa.
Ha, sasa Juma kaja kufanya nini hapa? Sasa naye anataka kuzidi, anataka kuzidi kabisa. Ona sasa mbele za watu wote hawa. Ona jamani, mbele ya hawa wote. Ya Rabbi, mamake Kazora, babake Kazora. Ya Rabbi, itakuwaje sasa? Hii ni aibu, hii ni aibu kubwa sana jamani. Mwanaume mtu lakini hata hajiheshimu. Sasa kitu gani ambacho hajui? Alimfanya nini mwanangu? Yesu ndiye aliyemfukuza. Kwa hiyo pakafuata nini? Kwa sasa hivi ndio ameshakuwa mtu mzuri kwake au? Hivi mtu ulimfukuza mwenyewe jamani. Hii aibu mimi naficha wapi sura yangu? Juma, mkuja kuniaibisha tena hospitali. Aise,